Naam, katika hali ya kushangaza Israeli au malaika wa kifo ameonekana kutoliacha kanisa, kwa sababu hivi karibuni mwaka huu tu 2024 vifo vingi sana vimetokea kwa mapadri, maaskofu na wachungaji. Hiyo ikiwa ni tofauti kabisa na upande wa viongozi wa dini ya Kiislamu. Lengo ni kuonyesha kwamba pepo wa mauti anaweza akamzingira kila mmoja. Kumekuwa kuna kipindi tofauti hasa nchini ambapo kipindi fulani watu wamekuwa wakifa wengi sana hasa kwa ajali. Lakini pia watu hawa wamekuwa wa makundi tofauti. Kwa mfano, kuna kipindi ambacho wasanii hasa wa Bongo Movie walikuwa wakifa wengi sana. Lakini kuna kipindi ambacho wanasiasa pia hufa sana. Na kuna kipindi kabla ya vifo vya hawa viongozi wa dini ya Kikristo, kumekuwa na kipindi ambacho walimu na wanafunzi wamekuwa wakifariki sana. Kuna kipindi pia cha watoto kufariki mno. Sasa kipindi hiki imeonekana ni kwa mapadri. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi na kuhusisha na imani za kishirikina, hasa wakizungumzia kafara kuelekea uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa vifo ambavyo mapadri na wachungaji na pia maaskofu wamefariki vimetokea katika nyakati mbalimbali mwaka 2024, ambapo kwa kuanza kabisa mwezi wa Julai mwaka 2024 alikufa Padri Cornelius Mdoe, lakini na Padri Pius Boe, lakini alikuwa pia na Bruda Nicholas Ngoi. Bruda tu. Ya Julai tu tarehe 12 siku ya Ijumaa hiyo mwaka 2024 walikufa mapadri wawili, Padri Pius Boe lakini pia Padri Cornelius Mdoe, ambao wote hawa walikuwa wamepata ajali katika barabara ya Masasi. Mapadri hawa ni wa kanisa la Mtakatifu Benedictine, Abasia, kanisa la Mtakatifu Benedictine, kanisa la Mtakatifu Benedictine, kanisa la Mtakatifu Benedictine. Lakini Jumatatu ya Septemba 9 kulikuwa pia na ajali ya gari ambapo Padri Nicholas Ngoi alifariki akiwa anatokea akiwa anaelekea nyumbani kwao Marangu. Lakini pia tarehe hiyo hiyo tarehe 9 ajali nyingine zilitokea na kifo cha Askofu Sendoro alikuwa wilayani Mwanga. Alifariki kwenye ajali ya gari mbaya zaidi ambayo ilitokea saa 1:30 usiku. Kama hiyo haitoshi, kuna vifo tena viwili vilitokea Septemba 19 mwaka huu ambapo Padri Eugene Mato alifariki kwenye ajali ya gari akiwa na Bruda Makanja Mkenda. Lakini pia wachungaji wa KKKT akiwemo Katante Munisi na Rabani Kweka. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi.